Ni kwamba mzee alimtazama sana bwana mkubwa Ima na akamuuliza, hivi unaitwa nani? Ima akamjibu, lakini mama mbona alikuwa tabasamu sana. Mzee ikabidi amkazie uso sana huyu kijana na ikabidi pia aweze kusogea, akashika na hiyo miwani yake vizuri, yani ikabidi tu aitoe na kumuuliza, hivi kijana, inawezekana kuna mahali nishe kukuona? Angel akabakia anashangaa na yeye kwa sababu mchongo ni kwamba aliona unafeli. Mzee akamuuliza, kuna sehemu nishe kukuona? Mama Angel naye pia akabakia anashangaa. Ima akasema hapana, mimi sifahamu wala sikufahamu mzee wangu. Ima bwana akaendelea kujitetea. Hapa ndipo bwana tulipoweza kuishia. Mama yake Angel bwana akabakia anashangaa kinachoendelea hapa, lakini mzee alikuwa amekunja uso sio masiala. Lakini mama Angel akaona tu ngoja niondoe hii hali inayoendelea hapo, kwa sababu mzee alikuwa amenuna. Akasema jamani, sasa chakula kinapoa, twendeni kwanza tukapate chai. Si unajua ni asubuhi, twendeni kwanza tukapate chai mezani hapo. Basi Ima ndo akawa amepona hivyo, kwa maana mzee angeendelea hapo kuwaza huyu kijana amemuona wapi, yamkini angeweza kufahamu bwana. Sasa tunamwona mama yake Angel amekuja kupokea hii simu na alikuwa katika hali ya wasiwasi sana, na akakaa hapo kwenye kiti ili kuweza kumsikiliza huyu mtu ambaye amepiga. Hatujajua ni nani, lakini kitu ambacho mama Angel alichoulizwa, huyu binti yako yuko hapo? Akasema ndiyo yupo. Akaendelea kumsikiliza na akaendelea kumsisitiza kwamba ni vizuri tu kama wataongea na wataweka mambo vizuri. Bwana huyu mama aliyepiga simu ni kwamba kijana wake ndiye mchumba wa Angel, ambaye mara zote Angel amekuwa akilalamika kuhusu mahusiano hayo, lakini sasa hatujajua ni kwa nini. Basi mamake Angel bwana naye akawa amekasirika kwa sababu alikuwa kama vile anapelekeshwa, ikabidi aweze kuinuka na kurudi mezani hapo. Basi mezani bwana mshikaji alikuwa akihojiwa maswali na mzee, lakini alikuwa anajibu utafikiri ni kwamba ni ameyapanga hayo maneno, mpaka Angel mwenyewe ikabidi tu aweze kutabasamu. Mzee naye pia alikuwa anatabasamu sana, lakini mzee bwana aliendelea kumuuliza maswali ambayo kijana alikuwa ni magumu sana, na akaendelea kumwambia ese, nimekutana na vijana wengi sana ambao wanaojiamini, lakini wewe ni wa tofauti. Lakini katika kitu ambacho mzee alichotaka kuuliza, hivi umesema unaitwa Ima, lakini sijafahamu majina ya baba yako. Bwana Ima akasema jina la babangu ni Moses, anaitwa Moses Ima. Akashangaa, wewe ni mtoto wa Moses? Ima naye akabakia anashangaa, akasema kwani kuna shida gani mzee? Akasema wewe. Akabakia anashangaa. Mama Angel naye pia akashangaa, akasema wewe ni mtoto wa Moses Ima? Ima kabisa tunaimjua sisi, yani unasema wewe ni mtoto wa Moses. Lakini pia mzee naye akashangaa baada ya kuwa ametajiwa jina la baba yake Ima. Ima naye pia akabakia anajiuliza kulikoni hapa. Mzee akasema vizuri sana, ni katika kitu ambacho nilichokuwa natafuta siku zote, leo nimekutana na mtoto wa mtu ambaye aliyebadilisha maisha yangu. Angel akabakia anashangaa. Mzee akaendelea kuongea akasema kwamba yani kitu ambacho baba yako amefanya katika maisha yangu. Jamaa akasema lakini jamani, nafikiri tu mnaweza kuwa mmekosea, lakini sidhani kama mnayemwongelea ndiye baba yangu. Akasema tulia, tunayekwambia huyo Moses ni baba yako na ndiye mtu ambaye mimi aliyenichukua akanipa haya maisha nilionayo. Kiukweli sina shukrani ambayo naweza nikampa baba yako. Hivyo bwana akabakia mdomo wazi kwa akishangaa, lakini kwa mzee hapa bwana alibakia akifurahi sana, na hatujajua ni kwa nini, ila mzee anachodai kwamba baba yake Ima alimsaidia katika maisha magumu. Ima akabidi aulize, jamani, babangu mimi nimesema anaitwa Moses Ima. Akasema ndio huyo huyo, nilikuwa mfanyakazi wake. Kwa hapa ndo anaturudisha kwenye kumbukumbu, akionyesha kwamba kipindi alivyokuwa bado anafanya kazi, huyu mzee bwana ndiye baba yake Ima na alikuwa ni bosi wake, na walikuwa wakiishi kwa upendo sana. Mzee bwana alikuwa anamuelewa sana, na baadaye alikuja akamwambia kwamba wewe tayari ni mtu mzima na una familia, una mtoto unasomesha, ninatamani basi. Akasema mzee, kwani kuna shida yoyote ambayo mimi nimefanya? Naomba tu unisaidie kama kutakuwa na namna yoyote ile mzee wangu. Basi mzee Moses kwa kipindi hicho cha uhai wake ni kwamba alimwambia hamna shida, nimeandaa namna ya kuweza kukusaidia, kitu ambacho zilikuwa ni taarifa nzuri sana kwa baba yake Angel. Na mzee Moses kwa kipindi hicho aliweza kumwahidi ya kwamba anaweza kumkutanisha na wafanyabiashara wakubwa. Basi mzee huyu ambaye ni Mr. Tibu, ambaye ni baba yake sasa, baba yake Angel, alikuwa na furaha sana. Na baadaye basi baba yake Angel akawa amekutanishwa na wafanyabiashara ambao mzee ambaye aliyekuwa ni baba yake Ima aliweza kuwakutanisha na wafanyabiashara wengi, na hapo ndipo sasa safari yake ya maisha ya mafanikio ilipoanzia. Anasema kwamba baba yako alinisaidia, baba yako ni mtu mwema sana katika maisha yangu, aliyabadilisha maisha yangu na kunipa kila kitu ambacho nachoniona nacho leo. Lakini pia mama yake Angel naye pia alikuwa anaendelea kumshukuru sana, akamwambia lakini jamaa kama vile alikuwa anakataa kimtindo fulani. Kumbuka pia amekuja kwenye nyumba kwa mission maalum ambayo ameagizwa na Angel, lakini baada ya kufika kwenye nyumba anakutana na visanga kama hivi. Mzee anaendelea kutoa story kwamba baada ya kuwa ameachana kwa muda mrefu alikujaga kumtafuta mzee ambaye ni Moses, lakini katika hiyo nyumba alivyokuja alimkuta mlinzi mwingine, na alivyoendelea kuuliza mlinzi huyu aliendelea akumsikiliza tu, lakini hakuweza kumpa majibu yoyote ambayo alikuwa anataka. Zaidi ya yote alichomwambia kwamba huyo mtu Unayemuulizia hapa kwa sasa hivi haishi, kwa hiyo inatakiwa uondoke. Lakini mzee bwana alivyoondoka hakukata tamaa. Baada ya siku kadhaa tena akawa amerudi, akauliza, lakini mlinzi alimwambia mzee, nishakuelekeza. Mzee akamwambia ndio, naelewa, lakini naomba nionane na huyu mwenye nyumba unayedai sasa hivi ndiye yuko hapa. Mlinzi bwana aliendelea kukaza na kumwambia kwamba huyo unayemuulizia kwenye nyumba hayupo na wala huwezi kuonana na bosi wangu. Kwa hiyo mzee bwana anaendelea kutoa story, lakini Ima bwana alikuwa anashangaa tu kinachoendelea hapa, lakini mzee bado hajafahamu shida ilikuwaje. Sasa ajabu ni kwamba Ima anakutana na familia ambayo inamfahamu vizuri, na hapa sasa ikabidi tu aweze kusema kilichotokea. Akawa sasa anatamani kuweza kuambia, lakini alikuwa na sita, akamwambia jamani, mzee ameshafariki. Walibakia wakishangaa, unasema nini? Lakini Angel yote pia alikuwa yafahamu. Mzee akasema hebu nielezee ilikuwaje, unasema kwamba mzee ameshafariki, imekuwaje na imetokeaje? Basi bwana, wakati sasa Ima anataka kutoa story, yani kwamba ilikuwaje, kuna familia ikawa imewasili hapa, ni mama na mtoto wake. Huyu kijana bwana ndiye huyu ambaye nilikuwa nikikuelezea muda wote kwamba alikuwa ni boyfriend wa Angel, lakini Angel mara zote amekuwa akimchukia sana mshikaji kwa sababu ni mwenye dharau sana. Huyu bwana anaitwa Alex ndilo jina lake, na baada ya kuwa tayari bibi ameweza kusogea hapa, alikuja na vizawadi vyake. Yani jamaa hajui hata kuomba samani, anakuja kwanza tu na zawadi. Basi bwana Ima naye pia ikabidi aweze kusogea hapa kusikiza kinachoendelea, lakini mshikaji alipojaribu kumgusa Angel, Angel bwana alimkataa mbele ya watu kabisa. Mshikaji akaanza kulalamika na kuanza kupiga makelele hapa na kusema ina maana paka leo tu hujanisamee, ina maana paka leo tu bado umeweka kinyongo ndani ya roho yako. Lakini Angel bwana haikuwa hataji hata kujibu. Mshikaji akamwambia lakini hebu naomba basi unielewe, unajua mimi nakupenda sana na yale yalitokeaga tu ilikuwa bahati mbaya. Lakini mshikaji ambaye sasa ni Ima akasema hii haipendezi, unawezaje kuongea hivi na msichana mbele ya wazazi wake? Mshikaji akasema siongee na wewe, kwanza kaa pembeni, hili jambo alikuhusu ujue, alafu isitoshe wewe kwanza ni nani, alafu unakuja, hebu toka kwanza hapa, we nani aise. Lakini pia mama yake Alex naye pia akaendelea kuchangia akasema hivi kwanza, hivi huyu kijana ni nani humu ndani, alafu tunakuta mgeni ambaye hatumuelewi, kuna shida gani jamani, kuna lililokuwa linaendelea hapa? Mama yake Angel sasa akawa anaulizwa hayo maswali bwana, na huyu ndiye mwanamke ambaye aliyepiga simu ule muda tukamwona mama yake Angel yuko na wasiwasi sana. Ni kwamba hii familia ya mama yake Alex iko karibu sana familia ya mama yake Angel. Mama yake Angel akamwambia jamani, huyu tu ni mgeni, isitoshe hata sasa hivi anaweza akaondoka, wala hakuna shida yoyote, tunaweza tukakaa tukaongea. Bwana Ima alivyoona kwamba familia inamkataa kimtindo, akaamua kuchukua koti lake anakuweza kujikataa hapo kimtindo, akabidi aweze kutoka na ili tu aweze kupisha mazungumzo ambayo waliokuwa wanaongea. Basi Ima bwana ikabidi apite hapo mdogo mdogo kama sio yeye vile kuelekea nje, lakini alivyotoka tu nje, mzee bwana akawa amemfuata kwa nyuma, akamwambia Ima, hujaniambia sababu zipi ambazo basi zilisababisha mzee wako akaweza kufariki? Kiukweli mimi bado sijajua. Ima basi ikabidi aweze kwanza na kuweza kuvuta pumzi. Mzee akamwambia unaweza ukanielezea tu, hebu niambie kitu gani ambacho kilichopekea mzee wako mpaka amefariki. Kumbuka mzee wa huyu bwana alikuwa ni tajiri sana. Si Ima anatupeka kwenye story. Mzee bwana kuna kipindi ambacho alizidiwa sana, pia kampuni yake ilikuwa katika wakati mgumu, ilikuwa na deni kubwa mno, lakini Ima bwana alikuwa hana namna yote ya kufanya, na mzee bwana alikuwa ni mgonjwa. Ima akajaribu kumwambia mzee, kubali basi mzee, mimi nikupeleke hospitali ukatibiwe, kwa sababu unavyong'ang'ania kukaa hapa nyumbani. Mzee ni kwamba alikuwa ameshajikatia tamaa ya kuendelea na maisha, isitoshe kampuni yake imefilisika na bado ina deni la benki. Lakini Ima alikuwa anajaribu kuweza kumuelekeza mzee wake, lakini ilikuwa ni jambo gumu sana mzee kuweza kumuelewa kwa wakati huo. Akamwambia, kijana wangu, nimepoteza kila kitu katika maisha yangu, rafiki ambaye nilikuwa naye katika biashara wote wameweza kunikimbia. Kama unavyoweza kufahamu bwana, masuala ya biashara, ukishanguka kibiashara marafiki zako wote au lazima watajikataa na wewe. Sasa mzee baada ya kuwa amefariki, baada ya siku kadhaa kupita, akaja mwamba mmoja hapa na masuala ya benki, akawa amebeba bahasha na kuweza kumkabidhi mshikaji. Hakuwa hata na maneno mengi, akamwelekeza tu, hii bahasha ina maelekezo kuhusu hii nyumba, naomba uipokee. Basi mshikaji ikabidi aweze kupokea, lakini pia alipewa maelekezo kwamba tunakupa tu wiki mbili uweze kuhama ndani ya hii nyumba, na zaidi hapo hatuna msaada wowote kukuhusu wewe tena. Ni kwamba mzee bwana amefariki, lakini kwa bahati mbaya kampuni ilikuwa imefilisika. Lakini pia zaidi hapo ni kwamba mzee alikuwa na madeni mengi ambayo yaliyopelekea pamoja kwamba amefariki, lakini bado madeni hayo yalibidi yalipwe. Kwa hiyo nyumba bwana ikawa imechukuliwa. Ima bwana akabakia katika hali ngumu ambayo alikuwa elewi. Na leo bwana hapa alikuwa amechukua nguo zake ambazo ni za bei kali sana. Kumbuka maisha aliyokuwa anaishi Ima before yalikuwa ni maisha mazuri sana, lakini kwa sababu tu mzee amefariki katika wakati ambao Ima mwenyewe hakujua afanyaje. Na leo bwana akawa amemuita mshikaji hapa, akamwambia bwana, mzigo huu hapa ambao nilikuwa nimekuelekeza. Basi mshikaji huyu hapa alikuwa amekuja, ikabidi sasa aweze kufungua kwanza angalie mali ni yenyewe. Akakuta bwana ni shati hapo za 200,000, za 50,000, matisheti, majinzi mazuri mazuri nini. Ima bwana ikabidi tu aweze kusikilizia kwamba mshikaji ataupenda mzigo, lakini mshikaji kwamba kwa sababu nguo zilikuwa ni za gharama sana, mshikaji wala hata hakuweza kukataa. Alichokifanya tu ikabidi sasa aweze kukagua kagua vizuri. Baada ya hapo ikabidi aweze kuinuka. Ima bwana akamwambia bwana, na simu hii hapa, hebu iangalie. Ni kwamba hapa haelewi, ni anakusanya hela hawezi hata kwenda kupanga. Basi mshikaji bwana ikabidi aweze kutoa burungutu ile hapo na kuweza kumkatia Ima.
Lakini Ima akamwambia bwana, sasa hiyo huko nyingine urudisha mfukoni bwana. Akamwambia bwana, chukua tu hiyo hiyo, kwani chukua bwana, kwani vipi mwanangu, bwana vitu vyenyewe tu vidogo hivi. Alafu sema nini? Hebu nipe kwanza na hii hapo miwani hiyo. Ima bwana akabakia sana shangaa, sasa atafanyaje mwanangu? Ndio vile tena, si unajua maisha yanapobadilika na kuamua kukupiga bakola bwana, waga yanakupiga ajali, yanakupiga kwenye kichwa au kwenye usogo. Basi mshikaji bwana ikabidi aweze kuchukua mzigo na kuweza kuondoka. Ni kwamba Ima kakatiwa mdogo, lakini mshikaji kaondoka naye ana mzigo wa kutosha. Ima bwana alibakia anajilaumu, sasa atafanyaje? Lakini siku zilivyoenda zile pesa akawa ametumia na zikaisha, na kwa bahati mbaya alikuwa afahamu chochote kuhusu biashara wala namna gani anaweza kafanya. Basi akajikuta bwana maisha magumu ndio hayo sasa, akaanza kuyapitia mtaani hapo, wala mjini hana mama wala shangazi. Ni kwamba alikuwa ni mzee wake tu peke yake. Na ndio hii siku sasa alipokuwa yuko hapo akifanya hizo kazi, alikuja bibi Angel ambaye alikuwa anatafuta mwanaume wa kwenda kupiga naye dili la kumpeleka kama mume nyumbani. Ndio mshikaji akawa amemchukua hapo. Kwa hiyo mshikaji ndio hapo ameweza kutoa story jinsi ilivyoweza kutokea. Basi bwana, hii ndio story ambayo iliyotokea na iliyopelekea kwamba mzee wake Ima alifariki na kumwacha Ima katika mazingira magumu sana, kwa sababu alikuwa haelewi ni kwa namna gani anaweza kaendesha maisha yake. Isitoshe baba alikuwa amefilisika kila kitu. Hii story bwana, baba yake Angel ilimuuma sana, kwa sababu huyo mzee ndiye ambaye aliyemsaidia yeye kuwa na maisha kama haya alionayo leo bwana. Basi alichokifanya mzee akaendelea tu kumsikiliza Ima bwana, akaendelea kumwambia sikuwa na chaguo la kufanya, ilibidi niende nikaishi maisha ambayo hayakuwa na thamani yoyote ile, imradi tu niweze kula, nipate sehemu ya kulala, kwa sababu pia mzee wakati anaendelesha zile biashara mimi nilikuwa nasoma na sikuweza kumaliza masomo, lakini pia sikuweza kufahamu ni kwa namna gani naweza kufanya. Kiukweli nimepitia maisha ambayo yamekuwa ni gumzo sana katika maisha yangu. Angel na yeye pia alivyosikia story hii ilibidi aweze kurudi ndani, kwa sababu jambo hilo lilikuwa limemuuma sana. Lakini upande wa pili huku tunamuona mama yake Alex alikuwa akimbembeleza mwanae, lakini bibie baada ya kuwa amerudi ndani, Alex bwana akawa amemvuta na kuanza kumfokea kwa sauti. Angel bwana naye pia akamwambia vipi bwana, lakini mzee naye bwana akawa ameingia ndani akamwambia ni nani aliyekupa amri ya kumvuta hivyo mtoto wangu? Umemuoa, umemlipia mahari. Mama yake naye pia akawa amesimama. Mama yake Alex akaanza kuongea, akamwambia baba yake Angel, hivi ni mara ngapi tumeongelea jambo hili? Ni mara ngapi? Akamwambia hata kama tumeliongelea hili jambo, nimesema tokeni nje na wala sitaki kuona ndani ya nyumba yangu, wala sitaki kusikia jambo lolote zaidi. Nimechoka kuhusu mambo yenu. Kama ni biashara, ushirikiano wa kibiashara, support mnatusapoti, mwisho ni leo. Mama yake Alex akamwambia tutaona, tutaona kama mtafanikiwa, tutaona. Kumbe bwana mama yake Alex ndiye ambaye alikuwa anamsupport pia mzee huyu katika masuala ya kibiashara, na ndiye ambaye alikuwa anawazima hata masuala ya fedha katika biashara za mzee zilipokuwa zinakwama. Basi mama yake Alex ikabidi basi ameweza kumchukua mwanae na kuweza kuondoka. Ni kwamba tu alikuwa anafanya yote haya kwa kiburi, kwa sababu mzee huyu bwana ambaye ni babake Angel alikuwa akimtegemea sana mama yake Alex, na wakawa wamekubaliana kwamba Alex atafunga ndoa na bibi ya Angel. Lakini Alex bwana alikuwa analeta masuala ya dharau sana katika hii familia, hasa kumdharau Angel kwa sababu tu ni mtoto ambaye anayesapotiwa na mama yake katika biashara. Basi bwana, baada ya kuwa ameondoka mzee, ilibidi aweze kuongea na Ima, akamwambia ninahitaji niweze kukuingiza wewe katika biashara zangu na ninahitaji uweze kufanya vizuri na ninaamini utafanya vizuri. Ima bwana alimsikiliza kwa umakini sana, na mzee akamwambia zaidi ya yote ninaamini tutafanya vizuri. Basi mzee ilibidi aweze kumkumbatia kwa sababu hii ni damu yake, yani ni mtoto wa rafiki yake. Na bibi ambaye pia ni Angel ikabidi amwambie mama yake kwamba samahani, kwa kweli nimeweza kukufanya ugombane na rafiki yako ambaye mlikuwa pamoja kwa kipindi kirefu. Basi bwana ikabidi sasa baadaye, sasa baada ya masaa machache kuweza kupita, mshikaji ikabidi sasa aweze kuondoka hapo na kumwaga bibi ambaye ni Angel. Walipiga story sana. Lakini nikuibia siri moja ni kwamba Angel tayari ameshampenda mwamba ambaye ni Ima. Kama unakumbuka sehemu ya kwanza uliweza kuona pale alivyomcheki mshikaji katika mazingira fulani hivi. Kama hujaweza kukiona hicho kipande cha kwanza, mimi tu nikwambie usipoteze muda. Sehemu ya kwanza ya dakika 15 utaenda kufurahi sana. Basi Angel ikabidi aweze kumwaga mshikaji na kumwambia kwa kweli samahani kwa ambayo aliweza kutokea, lakini zaidi ya yote tu alikuwa anafurahi kwa vituko ambavyo vimeweza kutokea kwa kutwa nzima leo. Basi siku zikawa zimepita na miezi baadhi ikawa imetangulia. Basi siku moja mshikaji akawa amerudi hapa kwa mzee na kumwambia kwa kweli mzee, biashara ambayo ulionipa nimepata oda nyingine ambazo ni nyingi sana. Mzee alifurahi akasema hiko ndicho kitu ambacho nilichokuwa nahitaji kijana wangu, yani umefanya jambo moja la msingi sana. Na akamsifia akamwambia kiukweli, mimi nafahamu kwamba baba yako alikuwa yuko vizuri katika biashara na wewe pia utakuwa vizuri. Kwa hiyo cha msingi tunaomba ongeza umakini katika biashara. Lakini kikubwa zaidi Ima alimwambia kwamba mzee asiwe na wasiwasi kuhusu yeye, atajitahidi kwa Kila namna aweze kuinua biashara ya hii familia. Basi bwana babake Angel alifurahi sana baada ya kusikia maelezo haya mazuri ambayo yaliyotoka katika kinywa cha Ima. Akamwambia basi vizuri, mimi nakuombea tu Mungu akutangulie katika biashara. Lakini zaidi ya yote akampa mkono na kumwambia Mungu akubariki sana kijana wangu. Basi mimi ngoja kwanza niondoke, mama yako huko ndani amenita. Basi bwana Ima akabaki hapo sebuleni, lakini baadaye tunamwona Ima alikuwa anahitaji kutoka na bibi ambaye ni Angel akawa anamsindikiza mshikaji aweze kuondoka hapo nyumbani. Lakini walikuwa wanapiga story fulani hivi ambazo zilikuwa zinawasogeza katika furaha na mahaba zaidi. Lakini kitu ambacho mimi ningependa tu kukuibia siri mpenzi msikilizaji wangu ni kwamba story hii iliishia katika mahaba mazito sana, na ndipo hapa ambapo ilipoweza kuishia ni kwamba bwana hao waliingia katika swala la ndoa, na isitoshe kwamba walikuwa wanapendana, lakini mazingira ambayo waliokutana yalikuwa ni tofauti kuliko vile unavyoweza kuzania. Basi mimi nikukaribishe katika kazi zote ambazo tulizonazo hapa. Mimi nikwambie karibu sana, angalia video ambazo zilishakwisha kutangulia, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kucomment na kushare video hii kwa marafiki zako ambao unawapenda. Karibu tena, endelea kwa pamoja nasi katika kazi nzuri ambazo tunazokuletea kila siku.
Tunakupenda, endelea kusalia nasi Bua Channel.